Lenga kulainisha mashirika ya kutoa mikopo nchini imo katika awamu ya mjadala. Sheria hiyo itafanya marekebisho utaratibu wa kutoa mkopo kwa Benki Kuu nchini kwa lengo la kufanikisha mazingira bora kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Tupate mengi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi ni kwenye athari zake katika uchumi wa nchi.
Anthony Njeru, mtaalamu wa uchumi katika idara ya vyama vya mashirika na biashara ndogo ndogo, amehimiza mashirika ya kutoa mikopo kuzifadhili biashara ndogo ndogo na mikopo ya riba ya chini kuwezesha biashara hizo kunawiri. Aidha, anahoji kupatikana kwa mikopo kwa urahisi kutaimarisha mapato ya biashara ndogo ndogo, hatua itakayochochea kuimarika kwa uchumi wa taifa.
Kwa sasa MSMEs wana contribute about 34% to the gross economic domestic product to the economy. Kwa sasa tunataka kuwa there are about 16 million Kenyans employed in the MSME sector. Hao ni Wakenya wengi zaidi, lakini mapato yao ni madogo. Unapata kuwa
Kauli ya Njiru ikijiri baada ya shirika la kifedha la kimataifa IFC kufichua upungufu mkubwa wa ufadhili wa biashara ndogo ndogo nchini Kenya. Biashara hizi zikilazimika kutegemea vyanzo visivyo rasmi kama chama, familia na marafiki kupata pesa za kuendeleza biashara zao. Aidha, biashara hizi zimeeleza kuhangaishwa mikononi benki na mashirika mengine ya kutoa mikopo.
Already we are working with the banks who are Sharia compliant, na pia tutakuwa na muda wa kuketi chini na a Sharia expert ambaye ataangalia sera hii yetu.
Mohamed Mwabudzo, kamishna wa kaunti ya Garissa, hata hivyo, amewataka wenye biashara ndogo ndogo kuchangamkia ufadhili unaotolewa na serikali kupitia kwa mikopo ya Hustler Fund, Youth Fund na Uwezo Fund kuimarisha biashara zao na kujenga mazingira bora ya kunawiri kwake.
Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto imepeana kipaumbele hasa kwa wale wafanyakazi ama wafanyabiashara wadogo wadogo ili kuweza kuwainua, kwa sababu miongoni mwao ndio wametoa ajira kubwa sana kwa vijana.
Jasmine Maina, Look Up TV.